Leo tulikuwa na zoezi la uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji msaada wa kuongezewa damu. Na zoezi hili lilikuwa linafanywa na mashabiki wa Simba na Yanga, walikuwa wanashindana kuchangia damu. Wamejitokeza kwa wingi na tumefanikiwa kupata chupa za damu za kutosha na ambazo zitatusaidia kimsingi kupambana na upungufu wa damu kwa kuongezea wagonjwa wote wenye mahitaji. Zaidi nipende kuishukuru halmashauri ya wilaya Serengeti kupitia mkurugenzi mtendaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa au muandaaji wa zoezi hili kushirikiana na idara zake tumeweza kufanikisha na hatimaye tumeweza kufanikisha. Pia pongezi zaidi ziende kwa washabiki wa Simba na Yanga kwa kufanikisha zoezi hili.
Wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia damu, damu ambayo inakwenda kusaidia ndugu zetu wananchi, hususan katika wilaya yetu ya Serengeti, wamama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, watu wazima wanaume, lakini pia wagonjwa wengi wanaopata ajali mbalimbali ambazo zinapelekea kuwa na upungufu wa damu. Hivyo tuwaombe wananchi wa Serengeti, inapotokea zoezi kama hili wajitokeze kwa wingi, kwani huduma hii ni bora na inakuwa na manufaa kwa jamii yetu ya Serengeti.
Tumejumuika pamoja nanyi katika zoezi hili la uchangiaji wa damu katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti, na zoezi hili limekutanisha timu mbili kati ya Simba na timu ya Yanga. Katika kazi hiyo, zoezi hili zima la uchangiaji wa damu, kwa kweli sisi kama viongozi wa Yanga tumefarijika sana kuwekwa katika nafasi hii. Ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani tunaweza tukachangia kwa jamii, hasa hasa kusaidia jamii katika zoezi zima la utoaji wa damu, kwani uhitaji wa damu ni mkubwa sana katika jamii hii, hasa tukiwaangalia wamama wajawazito wanapoenda kujifungua, watoto, hata pia katika ajali mbalimbali zinazojitokeza, umuhimu wa damu ni mkubwa sana. Natoa rai kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti wasiishie hapa tu. Zoezi hili ni muhimu sana, watushirikishe wanapokuwa na zoezi kama hili. Tunaomba sana watushirikishe sisi viongozi wa timu hizi mbili. Leo watu hawakupatikana wengi sana kutokana na zoezi hili kuwahishwa, lakini tukipangiwa muda maalum, muda mrefu kidogo, tukatoa matangazo haya kwa wanachama, nafikiri zoezi hili litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo natoa rai kwa viongozi wa halmashauri watushirikishe sana katika utendaji wa kazi katika zoezi hili. Pia wanachama wenzangu wa Yanga, tukipata nafasi kama hii, ninawahimiza sana waweze kushiriki katika zoezi hili, kwani ni zoezi muhimu sana. Tunayo matarajio mengi sana hasa kwenye timu yetu ya Yanga. Tunaona viongozi wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutuletea wachezaji ambao tunaamini watafanya vizuri kwa msimu huo. Na sisi kama wanachama wa Yanga Serengeti tunawaahidi wale wote ambao wanahitaji kulipa ada zao na kuongeza idadi ya wanachama ambao watakuwa wanachama hai, tutajitahidi kwa kiasi kubwa sana kutoka idadi ambayo tulionayo sasa hivi ya wanachama 115 tuongeze zaidi tufike hata wanachama 200.
Ni mwananchi, napenda sana kusaidia watu wote. Kwa hiyo natoa damu, itamsaidia ndugu yangu, mwana Simba, mwana Yanga na mtu yoyote yule itamsaidia. Kwa hiyo napenda sana kujitolea damu. Iwe ni endelevu, sio mara moja tu kama siku ya Yanga au ya Simba mara moja.
Kuchangia damu mimi kwa leo ni mara ya 5 kuchangia damu, na imekuwa kama ni desturi yangu kuchangia damu kila mwaka huwa nachangia damu. Kwa nachopenda kuwashauri vijana wenzangu, wana Simba wenzangu, tuchangie damu kwa kujitolea, maana tunaokoa maisha ya watu na watoto wanaopata ajali.
Kwa majina naitwa Nyangi Nyamuhanga Marwa, natokea mtaa wa Sedeko, kata ya Mugumu, wilaya ya Serengeti. Nimewiwa kuja kuchangia damu siku hii ya leo ya Simba Day kwa sababu ni siku maalum kwa ajili ya sisi wana Simba. Kwa hiyo nimeona kuchangia damu kunaweza kukasaidia ili na ndugu zetu wanaopata maafa katika hospitali kwa kukosa damu wapate damu.
Yaani kwangu ina maana kwa sababu tuende kusaidia wenzetu hospitalini. Na nashauri waje kuchangia damu, Sio mimi tu nitakayechangia damu, wote waje wachangie damu kusudi wakasaidia watoto wetu hospitalini. Kuna wabibi fulani na wenyewe unakuta hawana uwezo wa kutoa damu. Hii damu tunayotoa hapo inaweza kuwapa manufaa ya kuweza kuamka kitandani.